Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kuwakumbuka masikini na mafakiri, mayatima na kadhalika. Kadhalika kwa maana ya kila ambaye unaona ni mwenye kuhitaji, tukithirishe kutoa sadaka, tuwape wenye kuhitaji. Lakini pamoja na kuwapa sadaka, baada ya sadaka tusifatishe masimango na maneno ya ambayo wao watakaposikia maneno wataingiwa na huzuni, kwani Allah mtukufu anasema qaulun ma'ruf wa maghfira khairun min sadaqati yatba'uha adha. Maneno mazuri, mtu akisema maneno mazuri akaomba dua, akamwombea ndugu yake maghfira, msamaha, anasema Allah mtukufu khairun, haya ni bora, min sadaqa, kuliko sadaka, yatba'uha adha, itakayofuatiwa na maudhi, itakayofuatiwa na maneno ya masimango, itakayofuatiwa na kila aina ya vitu ambavyo unaimpa sadaka. Akisikia hayo basi ataingiwa na huzuni. Kwa hivyo tusiziharibu kadhalika sadaka zetu ambazo tutakazitoa kwa ajili ya kuwapa maskini na mafakiri kwa kufatisha maneno na masimango, kama Qur'ani ilivyosema, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa masimango na maudhi, kwa maneno ambayo yana maneno ya kashfa na kadhalika. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani tuupokee ndugu zangu kwa kuwakumbuka wenye kuhitaji miongoni mwa masikini na mafakiri, tuwasaidie, tuwape kadiri Allah mtukufu ambavyo atatujalia kuweza kuwasaidia, ili na wao wawe miongoni mwa watakaokuwa na furaha kutekeleza ibada ya funga.